Mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Naamini ni siku nyingi sana hatukuletei vitu vizuri kama hivi, lakini nikutambulishe tu kwamba sasa hivi tumekuja na kipindi kipya kinachoitwa Popote Kambi, na kama unavyoona hapa mbele yetu tuko na bonge moja la artist hapa kwetu Marekani, na tulimkuta maeneo ya kwao hapa, sijui alikuwa na chilichili, sijui kuna nini, unajua sama hii. So tukaona acha tutimbe hapa tupige naye story. Kwa hiyo huu ni uvamizi kiufupi, lakini show yenyewe inaitwa Popote Kambi. Tukaona tuzame na Freddy kwa mara ya kwanza, tupende kujua mambo mengi kuhusiana na ukimya wake, lakini pia alituandikiaga kwamba hivi ndo anataka anza kuja sasa, yani ameamka sasa. Kwa hiyo tunapenda sasa tujue ujio wake utakuwaje, kuna vitu gani ametuandalia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tupatie sikio lako na macho yako, tumsikilize Freddy. Vipi brother?
Fresh, yani ndio umeona, yani iwe hivi, yani uje kunivamia home.
So unajua bana, matembezi nilikuwa pita zangu nikaona umechili hapa, nikaona nizame na wewe.
Oh, noma sana, ila noma. Fresh wa Mungu anasaidia, tuna Mungu anasaidia.
Kweli familia ijambo.
Ah, jambo iko fresh. God bless.
Okay, poa. Freddy, kwanza wewe umekuwa mtu wa kwanza kufungua kipindi chetu hichi cha Popote ni Kambi. Popote Kambi tulikuwa tumefikiria hiki kipindi, lakini tulikuwa bado hatujakizindua, tulikuwa hatujakianza, na tulivyopita hapa tukakuona umechili hapa, tukaona tusipoteze muda bana, huku kuonaona mtu ovyo ovyo sio kitu rahisi. Tukaona acha tuzame na wewe ili uwe mtu wa kwanza kufungua kipindi chetu. Kwanza tukukaribishe kwenye Popote Kambi.
Oh, shukrani sana, asante sana kabisa na I think niko proud kuwa mtu wa kwanza kufungua hichi kipindi kwa sababu japokuwa mmenivamia nilikuwa slow home pale. Kwa hivyo zangu hapa na si unajua napunga zangu upepo nini, sometimes tunaagaaga sama hii, lakini fresh, niko proud, na ni vizuri pia kuona TV zinaleta vipindi tofauti tofauti, inaonyesha kwamba mnaendelea kuwa na ubunifu unaendelea kuwa kwenu pia, so ni kitu kizuri sana na niko proud pia ya.
Okay, poa. Tuna machache ambayo tungependa tukuulize hapa pa fasta fasta. Kwanza kabisa ni kuhusiana na ukimya wako kwenye game. Nini kinasumbua? Sio ukimya wa kivile, lakini tunajua kama kawaida ya msanii kupitisha miezi 4 5 huko bila kutoa kazi ni kitu ambacho kidogo tunakiona kama vile ni ukimya fulani unapitikana. Vipi kazi, kwa nini upo kimya?
Yes, naweza nikasema nipo kimya. Watu wengine wanaweza kusema kwamba nipo kimya, lakini nafikiri kwa wale ambao wananifuatilia, nimeachia kazi sijui miezi kadhaa iliyopita hapa, nilikuwa nashirikiana na jamaa msanii mmoja ambaye yuko hapa anaitwa Will Keeps. So kimya kivile, lakini nafikiri unajua kwenye kuachia kazi kunakuwa kuna mipangilio na unajua as an independent artist tuko ma independent, so tunafanya vitu vingi, tunakuwa tunajitegemea na vitu kama hivyo, so inabidi tu tuchukue muda kidogo kufikiria nini ambacho naweza nikakifanya ili kije kuwa ni kitu ambacho kitafurahisha watu na kizuri mbele ya macho ya watu vile vile. So mi nafikiri mi ni mtu ambaye nachukuaga tu muda kuandaa vitu and nafikiri kwa sasa hivi at least nimesha tengeneza tengeneza mazingira yako vizuri. Nafikiri kazi zinaanza kuwa kazi baada ya kazi nyingine. Yes.
Kwa hiyo ujio ndo umeanza rasmi.
Yes, naweza kasema sio rasmi, lakini ndo nakuja sasa nianze kuachia madude. So, wanasema nilikuwa nipo kimya kama ulivyosema, lakini ndo narudi sasa ya.
Okay, poa. Tuzungumze kwanza kuhusiana na kazi yako uliyosema ambayo ilikuwa kazi ya mwisho wewe kuitengeneza au kuitoa, uliofanya na msanii ulisema msanii.
Will Keeps, jamaa anaitwa Will Keeps, yeah.
Okay, poa. Kwanza tungependa kujua connection ya yule jamaa ilikujaje, kwa sababu tunajua yule sio mbembe mwenzetu yule.
Yes.
Connection ilikuwaje ya yule jamaa?
Unajua nafikiri ule jamaa nikianza kuelezea connection nimeipataje ni itakuwa long story kidogo, lakini kwa ku make short naweza nikasema ni kwamba unajua mimi ni msanii na unajua wanasemaga msanii ukifika sehemu ni kama kipindi chetu Popote Kambi, unaona. So unajua msanii kama msanii ama mtu yote ambaye anafanya sanaa yoyote ile, ukifika sehemu ni lazima uwe sasa unatafuta yani machimbo, yani wanangu wako wapi. Kama ni mchezaji wa mpira lazima utatafuta kuna timu gani ambayo inafanya vizuri hapa. Kama kuna wanamuziki pia utaangalia nani ambaye anafanya vizuri au kuna akina nani wanafanya hivi. Ilikuwa tu kwa kujitafuta tafuta. Nilikuwa nimefika hapa nikaangalia au baadhi ya wasanii ambao washawahi kufanya fanya kazi hapa way back wa hapa, nikabahatika kumpata ule jamaa na nika reach out kwake, nikajaribu nikamwambia nataka tufanye kazi ni hivi moja mbili tatu na vitu kama hivyo. Sasa nikasema kwa ufupi iko hivyo, lakini ni long story kidogo, japokuwa kuna changamoto kidogo pia kwa kumpata ule jamaa, kwa sababu sio mtu mdogo kivile.
Okay, poa. Connection zinakuwaga ni njia nyingi za kumpata mtu kama unataka kuwasiliana naye. Labda kwa upande wako ulisema kwamba ulikuwa unaenda unaangalia, ghafla ukadondokea kwake. Mlivyo, yani ilikuwaje mpaka mkabadilishana namba, mkaanza kuongea mpaka mkapanga mfanye kazi?
Actually nilimpata Instagram, nilimpataga Instagram, nikamvutia waya, nikamtumia tu DM ni moja mbili tatu, nataka tufanye hivi na hivi. Ndo tukaendelea maongezi hivyo, nafikiri mpaka tukafikia hatua akaniitaga studio kwake tukafanya na vitu kama hivyo. Yes.
Okay, lakini wasanii wengi sio rahisi sana kuwatumia DM na wakajibu au hata wakaangalia kabisa. Sio rahisi, na tukiangalia way back ya ule jamaa sio msanii mdogo kivile au kama vile hao wa karia zetu. Ameshakuwa kidogo na hatua yake. Ilikuwaje mpaka alishawishika na nini? Ulimwandikia kitu gani mpaka akafata DM yako na kuiona na kukujibia pia?
Na unajua wana kwenye maisha vile ambavyo una, yani niseme tu ni kwamba ukijitengenezea hali fulani au ukitaka mimi niishi kwenye mazingira fulani ya aina hii, na ndo watu watakuchukulia vile vile. Kwa hivyo mimi nafikiri unajua kwa masuala ya Instagram hata hao mama star manani na nini, sometimes hata ukimtumia mtu Insta, I mean, ukimtumia mtu DM, ukislide pale ukimtumia DM, mimi nina uhakika wengi wanakuwa wanaangalia, lakini nafikiri kabla ya kujibu au kabla ya kufungua testi ya mtu, nafikiri wanaendaga wanaangalia kwanza page yake iko vipi na vitu kama vitu anavyovifanya ni hivi, ni moja mbili tatu hivi na hivi. Unaweza kuwa hata huna followers wengi kivile, lakini ukamtumia mtu ambaye ana followers milioni ngapi huko, lakini akasoma, bahati nzuri akasoma na mkafanya kazi vile vile. Mimi nafikiri niseme labda ni kutokana na aliangalia vitu ambavyo navifanya, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani aliniambiaga kwamba nilivyomfollow na kumtumia DM aliniangaliaga kwanza. Unaona? I mean, alisomaga DM, yani ile nilimtumiaga DM, right? Akasoma DM akasema okay dope fresh, nitumie kazi yako iko, akasema fresh nani, akanipotezea kitu kama cha miezi 6 sijui miezi mingapi sijui, unaona? Sasa akaniambia, sasa ilivyotokeaga sasa ilikuwa tu from nowhere, akanicheke bana, vipi fresh, uko tayari tufanye kazi? Yani from nowhere kama hivi ulivyonikuta hapa tu, yani akaniambia kama uko tayari njoo studio kwangu tukafanye mazungumzo tukafanye kazi na vitu kama hivyo. Sasa mimi kufika kule studio kwake ndo akaniambia kwamba I literally follow, yani nilikuwa nakufuatilia nione kweli unafanya nini na yani unachukuliaje kazi yako na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukiangalia ni kwamba alinifollow na akakuwa naona maendeleo yangu vile ninavyoendelea kupambana, kwa sababu baada ya hapo nafikiri niliachaga baadhi ya kazi kadhaa, akasema nilikuwa nafuatilia na nilikuwa naona, kwa hivyo ndo nikaona acha nikushtukize, nikaona ulikuwa unafanya vizuri. Yes.
Wow, okay, poa sana. Lakini kwako wewe labda unakuwa una tabia za kusoma DM? Unasomaga DM za watu wakiku DM?
Nasoma DM nasoma.
Unaonaga kiburi
Nasoma DM. Nasoma DM. Hatujakuwa hatuna ukubwa kihivyo, hatuna sasa ukubwa unatoka wapi wa mtu mpaka unashindwa kusoma DM? Na followers wangapi? Followers 2,000, 2,000 na vitu. Sasa unanitumia DM unapuuzia? Hapana, hapana, sina tabia hiyo, hapana. Hapana. Yeah.
Hata wewe msanii mwenzako unasomaga, unamjibu kawaida.
Kawaida tu man. Maisha haya babu.
Okay, poa. Tukiachana na hayo, we ni mmoja kati ya washindi ambao walishinda tunzo ya Dafesta. Ulishinda pale kama best performance of the year kama sikosei, na kwanza hongera kwa hilo.
Asante.
Yeah.
Lakini poa, watu pale walishangaa sana kukuona Freddy umetokelezea pale na jamaa fulani alikuwa anakula suti moja nyeusi. Watu wakaanza kufananisha na Jux nini, watu kusema mbona Freddy ameanza mabodyguard na angali hivi. Yaani akija kuwa mkubwa kihivyo sijui itakuwaje. Watu waliongeaga sana maneno haya pale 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 kwenye Dafesta. Vipi tu kwanza clear, kwa nini ulichukua idea kwanza kuja na bodyguard kwenye tunzo ya Dafesta?
Yaani kama watu walichukulia hivyo kweli itakuwa ni changamoto kweli. Kifupi kwamba acha kwanza ni clear hapo ni kwamba mimi pale mimi sikuwa na bodyguard na yani sikuwa na bodyguard kabisa. Wale ni watu ambao yani ni watu ambao tuna ball nao, ni watu ambao ni washikaji zangu. Ukiangalia vizuri pale kulikuwa na madansa na watu tofauti tofauti, nilikuwa na crew ya watu sijui 9 sijui wangapi pale. Kwa hiyo wale ni watu ambao mara nyingi nikikuwa na kitu ambacho kinaendelea au nikiwa na shughuli yoyote, mara nyingi wanakuwa wanakuja wanajitokeza, tunafanya kazi kwa pamoja na vitu kama hivyo. Pale kuna watu ambao walikuwa wanasimama yani anasimama na mimi tu kwa kunipa maelekezo fulani, vitu kama hivi na vitu kama hivyo, lakini bodyguard no, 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 no.
Mimi nisikia watu wengi walisema sana kuhusiana na yule jamaa alikuwa anavaa suti nyeusi.
No.
Yule ni kama nani kwenye kundi yako, kama kisi ulivyosema ni kundi lako?
No, yule jamaa kwanza, yule jamaa anaitwa Tito, shout out kwake sana yule jamaa na respect sana yule jamaa kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi hata tukikaaga naye tunazungumza, ni tunakuwa ananishauri vitu vingi pia ananielekeza unaweza ukafanya hivi, unaweza ukafanya hivi. Mara nyingi ni mtu ambaye na ukaribu naye na tunashirikiana kwa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wasishangae wakimuona tu sehemu nyingine tena tupo wote, ni kama vile tu, yani mwendo ni ule ule. Kwa hivyo amestand kama mshikaji, ndugu yangu, rafiki yangu, vitu kama hivyo.
Okay, poa. Sisi tunashukuru sana bana, unasikia Freddy anafunguka na kipindi kipya kabisa Popote Kambi. Tuko naye hapa, tumemkuta yupo barabarani, lakini sio mbali sana na kwao, nyumbani kwao ni pale tunapaona. Tukaona sio isiwe kesi, acha tuanzane naye hapa tujue, tuzungumze naye tujue vitu fulani kuhusiana na kazi yake. Na kingine kitu ambacho tungependa tujue ni kwa ajili ya siku hizi wasanii mmekuwa na majibizano sana kwenye Insta story kule. Hicho kitu wewe kinakujengea nini? Kwa sababu tunaona wenzako wanafanya hivyo vitu sana, lakini kwako ni ukimya tu mtupu. Vipi hivyo vitu unavionaje?
Na mtu akifika tu anaandika kitu kwenye story, ana watu anawafuatilia, kwa hiyo wanamfuatilia. Bro, unajua haya mambo ya sijui ni naandika Insta story na chana, mimi siwezi kuwa na time kama hiyo man. Unajua ifike time fanye kazi ambazo zinaeleweka. Kama wewe ni mwanamuziki, fanya mziki, watu watakuelewa. Sio kwamba mimi nianze kukaa hapa niandike sijui nianze kuandika nyimbo nzima kwenye story. Hapana. Wewe ukakuwa wewe ni msanii afu wewe unakuwa unajisikia kitu fulani kimekukwaza nini na nini, unaenda unaandika Insta story nini, na Insta story yenyewe wanaoangalia sijui umecheki tu majamaa zako, ni push hiyo nini na nini. Unaona? Lakini all in all ni kwamba hizo ni waachie wanawake hivyo vitu. Waachie wanawake. Waachie wanawake masuala ya kuposti Insta story. Kama kuna kitu ambacho hakijakaa vizuri, tengeneza nyimbo, chukua hayo mashairi ambayo unataka kuandika kwenye story, tengeneza nyimbo watu wakasikilize, kwa sababu hiyo ndo career yako. Kwa hiyo mimi nafikiri nitakuwa niko tofauti nao sana kabisa, kwa sababu mtu ambaye anafanya hivyo, nafikiri tunatofautiana kidogo, kwa sababu mimi niko hapa kwa sababu ya kufanya mziki. Nafanya mziki kwa kuendelea kufanya story, wafanye Insta story, waandike Insta story, mimi nafanya mziki.
Haitakuja kutokea labda tukakuona Freddy na umedondosha barua yako kule.
Barua yangu Insta story mimi. Mimi ukiniona mimi na posti kitu ujue kwamba mimi nina uhakika na kitu ambacho nakiposti kitawafikia wakina nani. Unaona, yani mimi siposti tu kwa sababu ni kuposti, hapana. Naweza nikaposti, yani ni feelings zangu ambazo nitakuwa nazo. Sio hapa mimi nianze kuwa hapa nichane mtu sana nini ya no no no. Kama if it's not necessary sana si so nikafanya hivyo man.
Okay. Hivi Freddy una bifu na msanii gani?
Bifu. Mimi ni bifu na nani hapa?
Bifu, nani anafanya mziki? Nifanye naye bifu ya nini kwanza? Bifu ya nini?
Biashara.
Nifanye bifu biashara na nani? Wewe unafikiri naweza nikafanya bifu na nani?
Msanii yeyote, ndio maana kuuliza nijue.
Man. Fanye bifu? Ah, man. Bro, tufanye kazi. Hakuna mtu. Kwani yani kuna wasanii ambao wana mabifu huku yani?
Wapo.
Ah, bifu za hivi sijui. Sasa bifu wakina bifu wanafanya nini?
Muziki?
Ah, yani ah, man. Yani unajua kuna vitu vingine unaweza kuwa unaona vitu fulani yani ni kama kichekesho bana. Yani ukiangalia wasanii wetu, niseme wasanii wenzangu, kuna vitu ambavyo wanafanya bana. Ah, ya wasanii tu tunawasikiliza kwenye nyimbo. Unajua kuna msanii unaweza ukamsikiliza anaimba vizuri kweli, lakini still bado kuna vitu fulani anatakiwa ajazwe. Unaona? Kuna wasanii ambao kabisa wamesimama vizuri kwenye nyimbo. Sasa hao ndio utakuta wanaanza kuwekeana bifu. Wasanii wenyewe hujajua hata kujielezea nini. Unaanza kuniambia mambo ya bifu. Utawezana na mimi? Ajaribu. Ajaribu aone. Ah, kuna kipindi fulani nilikuwa naonaona tu. Naona unajua mimi napitiaga posti zako sana sometime. Napitiaga kule na naona kwa sababu mimi sikuagi na kufollow. Unaona? Sikuagi na kufollow, lakini na sikufollow kwa sababu ya nini? Yaani mimi nikionaga mtu ambaye anaposti posti vitu vingi sana, ananichanganyaga yani. Ah, sasa naona kama vile ni kidogo ni ananisumbua sana. Yani naona acha tu mimi nitakuwa namtafuta kwa muda wangu. Nikiona acha kwa nipitie, napitia kwanza page yako kule naona amefanya nini. Na sasa naona kuna vituko. Mna moyo. Ah, mna moyo.
Fanya ndo kazi yetu.
Endeleeni kupushi vijana. Endeleeni kupushi vijana kwa sababu na mimi sasa ndo nakuja. Nakuja. Sipige sorry kidogo. Nakuja and hivi na nyimbo yangu ambayo nakuja sasa hivi. Nafikiri wiki ijayo naachia nyimbo yangu. Nafikiri kama unanifuatilia vizuri, nilipostiki clip fulani niliwaambia watu kwamba kuna nyimbo ambayo inakuja na vitu kama hivyo. Kuna nyimbo yangu ambayo inakuja naitwa Nafasi. Kama utapata nafasi ya kuisikiliza, usikilize. Alafu sasa uanze kukompea mwenyewe ambaye unasikiliza, anza kukompea sasa na hao sasa viumbe wengine sasa. Sio viumbe ambao wanaachia nyimbo au wanaanza kudai sijui nimerekodi miaka mitatu minne. No, nyimbo mbovu. Huwezi kuniambia kwamba umerekodi nyimbo miaka mitatu minne iliyopita afu unakuja kuiachia hivi na unasema kwamba ni sijui nimerekodi muda mrefu. Kama ni nyimbo ni umerekodi muda mrefu, unaweza ukaifanyia marekebisho, unaachia. Sio kwamba ushaachia watu wanakuboa alafu unaanza kusema sijui ni muda mrefu na nitoeni kazi vijana.
Lakini Freddy Boy bana, sisi tunaona kama vile una kitu ndani yako lakini haupendi kufunguka. Kwa sababu tumeona umeshaanza kuelekea kuzuri ambako tunataka kusikia na tujue kweli kuhusiana na watu kiongea.
Mimi
Tushazungumzia vitu vingi, lakini acha tukwamie kwenye hilo neno la kusema eti kuna watu walitoaga ngoma wakasema kwamba imeshakuwa na sijui na muda wa miaka mitatu haijatoka, kwa hiyo ngoma ni mbovu.
baba,
Tuweke clear hapo, kuna kitu gani?
mimi nakwambia subiri kazi yangu ambayo inakuja, ambazo zinakuja, sema kwamba ni moja. Usikilize kazi yangu afu nitafute, tutapiga story.
Haya.
Nitafute.
Lakini kwa nini unatuficha hizo ngoma mbovu?
Ngoma mbovu wewe. Ah bro, unajua sio kwamba eti labda ndo nionekane labda mimi ndo nafanya vizuri sana. Unajua kila mtu ana mapungufu yake kweli. Unaweza ukanikubali mimi lakini still kuna wengine hawanikubali vile vile. Kwa hivyo kila mtu anafanya kadri ya uwezo wake and nafikiri nikiachia tutaanza kuona mabadiliko kwenye industry.
Okay, poa. Tunashukuru sana kwa hilo, lakini tungependa tujue Freddy ni mtu ambaye ana future gani kwenye maisha yake ya muziki.
Mimi future yangu ni kubwa sana. Unajua kwenye maisha babu, unajua kwenye maisha kwenye kila